Mheshimiwa Mwenyekiti wa Baraza la Wazee Kanda ya Nyasa, nitumie fursa hii kuwakaribisha sana wanachama na viongozi wa ngazi mbalimbali kutoka kwenye kata na matawi. Tumewaiteni hapa ninyi vyombo vya habari, tuna jambo kubwa la kulifanya siku ya leo ndani ya ofisi ya jimbo la Iringa mjini. Kwa hiyo baada ya kusema hayo machache, niseme pia ni mwezi huu wa 5 tarehe 2 ndipo chama kilifungua dirisha la usajili ndani ya jimbo la Iringa mjini. Kwa hiyo huu ni mwendelezo wa usajili. Kwa hiyo nitamuita katibu atueleze kwa nini tuko hapa. Yeye ndiyo mtendaji wa chama jimbo la Iringa mjini. Karibu sana.
Peoples. Peoples. Chadema. Chadema. Stronger. Ndugu waandishi wa habari, waheshimiwa viongozi wa kamati tendaji, Mheshimiwa mwenyekiti wa kanda ya Nyasa, na wageni waalikwa, wanachama, niseme sisi kama Chadema jimbo la Iringa mjini, tulikuwa tumekaa kikao chetu tarehe 13 kamati tendaji jimbo la Iringa mjini. Tukawa tumeona kuna umuhimu kikao chetu cha leo ni kikao kwanza, ni kikao ambacho cha dharura, ni kikao ambacho kimeandaliwa na kamati tendaji ya jimbo la Iringa mjini. Lengo la kikao hichi na dhumuni la kikao hichi cha leo ni kwamba kuna wanachama wenzetu ambao walikuwa wameamua kujiunga na chama chetu wakiongozwa na Mheshimiwa Simon Peter Msigwa. Tuna wanachama leo watu watatu tunawapokea. Kamati tendaji iliona kuna umuhimu wa kuwaalika tuje tuwasikie, ili tushirikiane nao, tuzungumze nao ili tueleze dhamira yao ya kurudi kwenye chama chetu na kujiunga rasmi na chama chetu. Tutawasikia hapo baadaye. Lakini kimsingi kwa mujibu wa katiba yetu ya chama ni kwamba sisi chama chetu na uhai wa chama chochote cha siasa ni kwamba ni wanachama. Kwa hiyo siku ya leo kwetu sisi ni siku muhimu sana kama chama kwa jimbo la Iringa mjini, na kipekee sana kwamba alikuwa kiongozi wetu wa jimbo, nadhani alikuwa mbunge kwa zaidi ya miongo miwili, niseme miaka 10 jimbo la Iringa mjini. Na kwangu mimi binafsi niseme Mheshimiwa Mchungaji Msigwa kwangu mimi ni mwalimu, lakini pia kwenye siasa nimejifunza vingi kupitia yeye. Nadhani toka mwaka 2014 nilikuwa nikimfuatilia kisiasa. Hapo nilikuwa nipo shule, nilikuwa nikisoma, lakini baadaye ndio nikaja kuamua kuwa pia kwenye siasa. Lakini hiyo yote niseme mchango wake ambao ameufanya mchungaji. Kwa hiyo sisi kama chama jimbo la Iringa mjini tunathamini mchango wake, na amekuwa kiongozi ambaye akiwa mstari wa mbele katika kufanya siasa za kupambania uhuru, kupigania haki, siasa za kutetea watu, kutetea raia. Kwa hiyo kipekee tukaona kuna umuhimu wa leo sisi kumwalika kwenye kikao chetu cha kamati tendaji, na wale wengine ambao wanachama walikuwa wameondoka, tuwaalike wafike kwenye kikao chetu ili waje tuwasikie na wao dhamira yao namna gani ambapo wanaweza wakazungumza. Lakini na sisi kama kamati tendaji tuseme tunawapokea, karibuni sana. Tunawapokea kwa mikono miwili. Nadhani baada ya hapa mtapata nafasi pia ya kuzungumza, lakini kwa niaba ya wanachama wengine nadhani ataanza pia kuzungumza Mheshimiwa Mchungaji Peter Msigwa, tumsikie dhamira yake. Lakini sisi kama kamati tendaji tupo tayari kwa ushirikiano, kwa ushirikiano kufanya kazi na wewe. Tunajua mchango wako, tunajua uwezo wako wa kisiasa, tunajua personality yako kwenye siasa. Kwa hiyo tukaribishe sana, na kwa niaba ya mimi ambaye ni mtendaji wa chama nakukaribisha sana mchungaji.
Stronger, stronger. Asante sana. Nakosa maneno mazuri ya kusema, lakini nenda mashariki au magharibi, nyumbani ndio bora zaidi. Wazungu wanasema east west home is the best. Kwa hiyo napata kigugumizi kwa sababu nikiziona sura hizi nyingi hapa, wote hapa tumetoka safari ndefu sana kwa pamoja, wengine toka mwaka 2010, wengine kabla ya hapo.
Tumepanda milima na mabonde pamoja. Kwa hiyo kwa muda wa takriban kama miaka miwili mwenzenu nilikengeuka. Na kama nilivyoandika kwenye ukurasa wangu wa Twitter na mitandao kwamba ni baada ya kutafakari kwa muda mrefu, ilikuwa ni tafakari ya muda mrefu sana toka lile tukio la tarehe 29 ilichukua muda mrefu sana, kwa sababu ilikuwa sio jambo la rahisi kutafakari na kuangalia dhamira yangu ni nini, kile ambacho naona ulikuwa wito wangu ni upi, na jinsi miaka yote ya nyuma tumemtegemea Mungu, baadaye unaona unakuta unahama unaanza kumtegemea mwanadamu. Hilo jambo lilianza kunifikirisha zaidi. Kwa hiyo pamoja na kwamba kitaifa nimeonana na taratibu za chama zinasema uende kwenye tawi lako, mimi tayari kadi nishapata kwenye tawi langu na taifa nimeshazungumza nao, lakini washukuru sana kamati tendaji ya jimbo la Iringa mjini, niwapongeze sana kwa kupita na chama hiki katika wakati mgumu sana wa watu kuwekwa ndani, watu kuuawa, watu kupotea, na mpaka sasa naona mwenyekiti wetu wa katibu nadhani wa vijana wa mkoa bado mwenyekiti wa vijana wa mkoa mpaka sasa haeleweki alipo.
Mwenyekiti wa
Haya ni mambo ambayo mmepita katika kipindi kigumu sana. Niwape pole sana sana sana, lakini niwapongeze sana kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya. Lakini niseme tena kama nilivyosema, si pamoja na changamoto ambazo naweza nikasema nina sababu ya kujitetea mpaka nikatoa kufanya maamuzi ya kuhama, hazina mashiko. Nilipaswa niamue tofauti. Unajua, ukiwa kwenye nyumba yenye dari alafu imeshika moto, watu walioko chini hawaoni moto. Ukiruka ukadondoka chini, watu watakulaumu kwa nini uliruka, kwa sababu ule moto kule juu wao hawafanyi nini. Kwa hiyo lawama utapewa wewe uliyefanya nini, moto umeuona wewe wenyewe hawaoni. Kwa hiyo ndio ni moto niliokuwa nao mimi mwenyewe mlikuwa hamfanyi nini. Kwa hiyo wale wote wanaonipinga, wanaotupinga, wanaotukataa, wanaotupokea, wote mimi naona wana haki, kwa sababu ule moto wa ndani walikuwa hawafanyi nini, hauoni. Lakini hiyo sio sababu ya mimi kusema sasa turudishe yale mambo ya nini ya zamani. Mimi naomba wanachama wenzangu ambao sasa tumetoka mbali, narudia tena, naomba mnisamehe kwa sababu tuliacha hizi vita kwa pamoja, tulitakiwa tuendelee, nitakiwa nipambane, nigugumie humo humo, lakini kwa sababu labda ya kujitaka, wazungu wanasema ego, yani nilijiangalia mimi mwenyewe kwa sababu nimeumizwa sana, kwa hiyo lazima nijirudishie. Nadhani sikufanya vizuri, nilitakiwa nitulie, niendelee kupambana, lakini yameshatokea, ndio maana naombeni radhi sana, sina la kujitetea. Na sijaja hapa au sijarudi tena Chadema kwa sababu nataka cheo. Sijaja hapa kuleta makundi. Mimi nataka adui yetu mkubwa ni umaskini, adui yetu mkubwa ni magonjwa, adui yetu mkubwa ni ujinga, lakini adui mkubwa zaidi ni ukosefu wa haki katika taifa hili. Adui mkubwa kabisa katika taifa letu la Tanzania ni mifumo ya kisheria ambayo imefeli kufanya kazi. Mahakama badala ya kuwa chombo cha kisheria ambacho kila Mtanzania anapaswa awe chini ya sheria, mahakama kimekuwa chombo cha watu binafsi ambao wanaweza katumia vyovyote kuwaumiza Watanzania. Hayo ndio tunayoyadai. Vyombo vya dola vimekuwa vikitumia kuwapendelea baadhi ya watu badala ya kwamba viwe vyombo vya umma ambavyo kila Mtanzania awe anaamini kwamba akienda polisi atahudumiwa, hataonewa. Vyombo vya ulinzi na usalama vimekuwa ni vyombo vya kupendelea baadhi ya chama cha siasa, kitu ambacho ni kinyume na duniani kote. Nchi zimeanguka pale ambavyo vyombo vya umma kama mahakama, polisi, jeshi, tume za uchaguzi zinapokuwa vyombo vya watu wachache badala ya kwamba viwe vyombo vya kitaifa. Nchi hailindwi na majeshi pekee kwenye mipaka. Nchi, usalama wa taifa unatakiwa uhakikishe kwamba mahakama inatoa haki kwa wananchi, tume ya uchaguzi inatoa haki, mwananchi akienda kupiga kura awe na uhakika kwamba kura yangu itahesabiwa. Sasa kama vyombo hivi vya haki havitoi haki, mtu akipiga kura anakosa imani, na akikosa imani presha inapanda.
Matokeo yake viongozi walioko madarakani wanashindwa kujibu hoja ambazo wananchi wanauliza, wanashindwa kutatua matatizo ambayo wananchi wanatatua. Huyo ndio adui. Kwa hiyo kwa pamoja sisi sasa, mimi nataka tushirikiane, naheshimu uongozi. Mimi mkinialika popote niko tayari. Haya ndio tuyasimamie kuhakikisha hii misingi yote ya taifa letu irudi. Ukisoma historia ya dunia, dola kama ya Rumi, dola ya Rumi ilikuwa na nguvu sana duniani. Dola ya Rumi haikuanguka kwa sababu jeshi lilikuwa dhaifu. Dola ya Rumi ilianguka kwa sababu hii mifumo niliyoizungumza ilifeli. Ilipofeli, jeshi la Rumi wanasema lilikuwa na nguvu kiasi kwamba hata kukiwa na gema, wakiambiwa mbele tembea, walikuwa wanatembea, wanaona wenzao wanakufa na wenyewe wanaenda, kwa sababu walikuwa watii sana kwa viongozi. Lakini dola ilianguka kwa sababu mifumo ilianguka. Ukiwa na mahakama dhaifu, nchi haiwezi kusimama. Ukiwa na jeshi la polisi dhaifu linalopendelea chama kimoja, lazima migogoro ya nchi itatokea. Ukiwa na mifumo ambayo, kwa sababu hiyo ndio roho ya nchi inaishika taifa. Kwa hiyo mimi ninataka tuongeze hiyo nguvu. Wakati wenzetu upande wa pili wanataja madaraja, wanataja barabara, wanataja vituo vya polisi, wanataja miundombinu, vitu ambavyo ni vya muhimu. Lakini cha muhimu cha kwanza ni utu wa binadamu, haki, demokrasia, uhuru wa watu, utu ambao huyu mwananchi akiwa na utu na demokrasia, hivyo vitu vyenyewe ndio vifuate. Hamuwezi kupunguza vifo vya mama na mtoto, vitu ambavyo ni kweli vimepungua, lakini wakati huo vijana wanapodai haki wanauawa barabarani. Sasa kuna faida gani upande huu upunguze au tena hukufanya nini? Uue, inakuwa haina msingi. Kwa hiyo mimi hayo ndio malengo yangu. Sasa hata nikifa nitakufa nikiwa na amani. Ni kama nimetoa mzigo kwamba nimeishi nikiwa na suffocate, naona wito ambao Mungu alinipa ulikuwa sio ule. Kuna mambo mengi ambayo mtaniuliza labda maswali kwamba ulikuwa huku ulisema haya, wameniuliza haya na haya. Hivi jamani, hivi Chama alipokuwa Yanga ataacha kuifunga Simba? Si atacheza formation ya Simba jamani? Sasa nilikigeuka nikawa nacheza formation ya kule, sasa ningefanyaje? Kwa hiyo mnisamehe yote. Mnisamehe yote. Na sasa hivi Chama si amerudi Simba, mnaona tena anafunga nini? Anafunga Yanga. Sasa hayo tukianza kukusanya moja moja mtayakuta mengi. Sasa nilikuwa nacheza formation ya mpira wa kule ulikuwa kule, vinginevyo wasingenipanga kwenye namba. Sasa utachezaje sasa? Kwa hiyo niseme kwa kifupi, nimefurahi sana kurudi nyumbani. Naomba tushirikiane, tujenge umoja wetu, tujiepushe kwenye migogoro ambayo haina sababu. Na kwa kweli naomba, sijaja kutafuta cheo chochote. Mimi nataka kufanya kazi ya nini? Ya chama. Kwa sababu sifa kubwa ya mwanachama ni kuwa mwanachama wa chama. Vyeo vinakuwa ni matokeo. Na vyeo unapewa na wananchi bwana, na wanachama. Wakitaka wanakupa, kama hawataki hawakupi. Mimi nimekuja kufanya kazi. Pale mtakapoona kama nafaa niko tayari. Kama ushauri niko tayari. Alafu pamoja na kosa nililofanya, lakini bado nilipoenda CCM nimejifunza mambo mengi. Kwa hiyo nadhani naweza nikawa shamba darasa vile vile, kwa sababu mimi ninajua upinzani ukoje. Sasa kwa sehemu najua na CCM ukoje. Kwa hiyo najua CCM kiasi, huku nakujua zaidi, lakini sasa niko kwenye nafasi nzuri ambayo wengi hamyajui sana ya kule ndani. Kwa hiyo huku tunajuana vizuri, lakini kule ndani wengi hamyajui. Tujenge siasa za hoja. Wananchi wanataka siasa za nini? Za hoja. Tuongee siasa za hoja ambazo zitawasaidia wa Tanzania kwa ujumla. Kwa kweli nisiseme maneno mengi sana, niwashukuru sana hata kwa kunikaribisha. Nashukuru sana kamati tendaji na uongozi kwa kunikaribisha rasmi hapa kwenye chama. Mungu awabariki sana. Asanteni sana, sina mengi zaidi.